Karibu mtazamaji, unaendelea kutazama Kuzacha, sehemu ikiwa ni mduara wa Maliwaza, ambapo leo tunazungumzia suala la je, ndoa ni mtoto au watoto? Na kabla tuende mapumzikoni, tulikuwa kwake mchungaji Steve Juma akitoa maoni yake kuhusiana na suala la wazazi kuwalazimisha watoto kuwa ni lazima wapate watoto wakiwa kwenye ndoa.
Sasa ndoa ni siri na ndoa ni uamuzi wa mtu. Mimi ama wewe ama yule mwingine, unapokuwa umeoa hauowi kwa sababu huwezi ukajua Mungu amepanga nini kwa hiyo ndoa.
Kabisa.
Kila mtu ataoa, lakini matokeo ya watoto ni neema ya Mwenyezi Mungu. So inaweza kuwa mzazi atakulazimisha anataka mtoto, lakini neema ya Mungu ama kibali cha Mungu, Mungu hajaamua. No.
Na ulikuwa umesema James na mtazamaji James, kama unatupata waweza kutuambia maoni yako ni yapi kuhusiana na swala la ndoa na watoto? James.
Hello James. James nafikiri tumempoteza. Pastor James, Biblia anaitwa nani?
Jacob.
Jacob. Okay.
Jacob. So tunapomalizia mahali pale, mtoto ni zawadi tu, na mimi ndabaki pale, sababu hata unaweza taka mtoto wako azae, lakini kama Mungu hajaweka rubber stamp ni ngumu.
Na tulipokuwa mapumzikoni ulikuwa umesema kuwa kina mama sana sana ndio huwa wanawasisitizia
Wamama ndio shida. Wamama ndio shida, kwa sababu kila mama anataka mtoto wake amletee mchukuu.
Kweli?
Kila mama. Na kwa bahati mbaya huyu msichana hapati, ataambia kijana yake tafuta. Na kuna wanaume alafu na kuna wanaume wengine wana shida.
Atafute mjukuu.
Wako na shida tu, tuongee ukweli.
Kwa hivyo wamama wanasema tu hawataki kujua kama shida ni mtoto wake wa kike ama ni
Atamwambia aende ajaribu.
bora yeye mjukuu.
Anataka mjukuu. Na ndio umeona shida iko wapi?
Tujue shida iko wapi? Inafikia hapo Pastor?
Na akienda kule tena apate kule apati mtoto.
Basi ataambia msichana aende kwa kazini yake alete mtoto.
Ebwe.
Abdalla mama.
Na iwe siri.
Ehe.
Ya manake ni ukweli alivyosema Pastor, boma nyingi hata Mungu amesema kwamba mwanamke mwerevu anatengeneza boma yake kwa mikono na mwenye hekima, na mwanamke mjinga anabomoa
Boma yake, mwanamke mwenye hekima. Yes.
Anaibomoa.
kwa mikono yake miwili. Sasa unakuja kupata kwamba wanawake wengi unakuja kupata yeye mwanzo anachagua. Zamani unakuwa unaletewa mke hadi kama uko mjini, anapanda, ilikuwa ni gari la moshi, unamaliza siku 3 kwa barabara ufike Nairobi. Amebeba ameleta mke na amebeba kuku, ndizi na mua anakuletea. Akifika hivi anasema kwamba huyu ndio mke wako. Unaona? Sasa kidogo naye wanaume huwa wanaogopa kwamba mimi sitaki laana, unaona? Sasa unakuja kupata kwamba hii boma hii nyumba inavurugwa. Hadi inafika mahali huyu uliyemletea sio kwake, Mungu hakumuumbia huyo. Mbavu lake ndio umefukuza. Sasa kidogo itafika mahali akifa bila kupata mtoto ameacha laana kwa hiyo boma. Kwa sababu utasema kwamba kama si mamangu, kama si babangu, hawa ndio wamefanya mimi nikakosa yule mke wangu. Ningekuwa na wanangu, ningekuwa na kwangu, lakini walifukuza mke ambaye alikuwa anapenda. Kwa hiyo ni Mungu huwa anaumba mbavu la mtu. Ikiwa hata amekosa mtoto, huyo ni mbavu lake. Msaidie kupenda. Mwanamke mzuri, mama mzuri mwenye boma anasaidia kijana kupenda yule mtoto ameleta. Umpatie mawaidha kabla aoe.
Aha. Na sasa mtazamaji, tuweze kumpata Doti kutoka Embu. Doti, kama unatupata tu, maoni yako ni yapi? Doti.
Mimi nasema hivi, watoto ni baraka kutoka kwa Mungu.
Naam.
Amina dada, God bless you.
Kwanza mkishapatana mkiwa wawili, ninyi ndio mmependana, watoto watafuatilia. Wasipokuja, si mnasonga na maisha juu Mungu kwanza anawapatanisha nyinyi wawili, then muombe Mungu awapee watoto.
Naam.
Wasipokuja mnaendelea. Si lazima watoto, isikuwe pressure ile watoto lazima, watoto lazima.
Na kama wakwe wanataka watoto kwa lazima.
Hao ni sisi yao, ni sisi wawili, watu wawili ndio wanapangana, wale wamependana.
Dada, upewe chai mahali huko hapo.
Wajipange.
Hao wengine wajipange. Sisi ndio wawili tunatafuta watoto.
Ni ukweli.
Mama ujipange.
Wasipoonekana watoto tunasonga.
Asante, asante Doti. Asante.
Asante sana Doti. Abdalla, ulikuwa umemaliza hoja.
Naam, kuna nimetoka tena jamani, nadhani nazeeka.
Unazeeka. Anza kunywa maziwa ya ngamia.
Wajua Doti amezungumza swala muhimu Nancy. Leo utakuta mzazi anaweka shinikizo ama pressure.
Naam.
Eti mimi nizae.
Mhm.
Kwani wewe mzazi, si mimi ni mtoto wako?
Mm.
Si mimi ni mtoto tayari. Wataka mtoto wa nini tena na mimi niko?
Ehe, kwa hivyo kila mtu ashughulike na mtoto wake.
Na hata yule bibi yangu nilimuoa, si wewe pia ni kama mzazi wake. So tayari sisi ni watoto wako tuko nao. Mbona unitie pressure mahali pengine?
Kwa nini
Hujapata mtoto kuniita, lazima ulete mtoto niitwe. Kuna shangazi yangu, babangu alikuwa anampenda sana. Zaa mtoto nimwite huyo babangu.
Lakini wewe ushanipata mimi kama mtoto wako, kwa nini wewe unashughulika kama mimi nitapata
Hapana.
Ndio hapo sasa.
mtoto?
Na tena unaweza saa mtoto na akufe.
Eh.
Na kama ulikuwa na mayai moja utafanya?
Mhm.
So watu wapatie watu nafasi.
Mhm.
Kuna watu leo tunaongea hivi, alipata katoto kamoja kakasaliwa na kakaondokea.
Mhm.
Lakini ni neema tu wa mama.
Mhm.
Hata hiyo kitu nimeshaiona mahali.
Mhm.
Kuna mama mmoja alikuja akanielezea, akasema Juma.
Pastor, shikilia hapo hapo.
Naam.
Kimeru kutoka Jomvu. Hello.
Hello, hello.
Yes, sema nasi, maoni yako ni yapi ndugu yangu?
Maoni yangu na hapo kuhusu ndoa, lazima mtoto ama watoto. Hello.
Tunakupata Chimera, endelea tu.
Naam.
Maoni yangu ni kwamba wazazi huwa ndio ambao wana pressure. Wazazi ndio huwa ambao wana pressure, kwa sababu nyinyi mkioana
Mhm.
mkimaliza kama pengine mwaka na hamjapata watoto, hasa wazazi wa kike ndio ambao wanaweza mwambia yule bibi yako ya kwamba pengine huyo mtu ambaye naye hana mbegu. Sasa wewe jaribu kwengine uangalie kama pengine yeye ama ni wewe.
Asante Chimera. Simu ya Chimera imenishtua, nasikia kama yuko kwenye zile wadi ambao kuna zile mashine zinalia.
Kwa hivyo
Hatari hatari.
ICU. Chimera ni kama anasema kuwa usipopata mtoto uende kujaribu kwingine uone nani ambaye ana tatizo. Kama sijapata vizuri.
Yeye analaumu akina mama.
Ehe.
Sema ile sindikizo ya kwamba wewe mwanangu unataka uwe huyu ama huyu huyu mke, huyu mtoto una hakika ni wa kwako.
Mhm.
Sasa maswala kama hayo kuingilia katika maisha ya waliooana ndio kidogo inavuruga.
Mhm. Aha. Na nikuja kwako Bi Maliwaza, kuna hili suala la waume ambao mara nyingi wakati ambapo mshaingia kwenye ndoa na labda mchelewe kupata mtoto, mwaka unaenda wa kwanza wa pili, na unapata kuwa wao wanawalaumu wanawake, wanasema kuwa wao ndio wenye tatizo na ilhali hawajafanya hata uchunguzi, hawajakwenda hospitalini. Lakini nafahamishwa tuna simu kutoka Nakuru. John kutoka Nakuru. John, kama unatupata waweza kutupa maoni yako kuhusiana na mada yetu. John.
Yes, nakusikia vizuri.
Mhm.
John, wewe umewahi lazimishwa upate mtoto na baba mkwe ama mama mkwe? Pata mtoto John.
Sijawahi. Kwa kimila yetu
Aha.
hauwezi lazimishwa kama hauna mtoto, hautalazimishwa. Na jambo la pili, katika jamii yetu tunasemanga familia tunaita watoto, kwa kikwetu tunasema lago.
Naam. Mnawahitaje?
Kwa familia tunaita lago.
Mhm.
Sasa hii inamaanisha tuko na mume na mke na mtoto. Kama watoto hakuna, unajua Mungu alitupanga akasema ya kwamba jambo la recreation.
Naam.
Lakini kama huna mtoto, unajua ni mpango ya Mungu, ni Mungu mpaka atupatie watoto.
Ah, ni kweli.
Yeah.
Asante sana John. Ehe, nilikuwa kwako Bi Maliwaza kuhusiana na suala la wanaume ama kina baba kuwalaumu wanawake kusema kuwa ama kuambia kuwa hao ndio tatizo ambalo hawana watoto kwenye ndoa.
Hiyo ni kamari.
Mhm.
Kwa sababu wanasema wewe unakataa kupata watoto.
Mm.
Mara nyingi wanawake naye wakizaa sana watoto wawe wengi, mwanaume anatoroka nyumba.
Mhm.
Na alikuwa akililia watoto, asema kazini kelele, nikija ndani ya nyumba kelele, narukaruka mapampas, sijui mapoti manini.
Anasema ni mizigo sasa. Mhm.
Na yeye ndiye alikuwa anateseka hapa akisema ya kwamba anataka hata asemi sita, anataka watoto.
Nataka watoto 6.
Hata kama utaleta dazani 20, no
Mhm. Mm.
Hapo sasa, hapo sasa.
problem. Lakini sasa hawajajua, unajua kiungo cha kuwa kusema Nataka mtoto.
Naam.
Mnataka muwe mmekaa katika mduara, mnaeleana. Tumeoana, tuanzie wapi? Mkae chini. Sisi bado hatuna msimamo. Wazazi wetu labda wengine wanajiweza ama wazazi wetu hawajiwezi. Tujenge kwanza boma letu lisimame, tuwe na uwezo wa kukimu hawa watoto.
Kidogo tuweze kumchukua Kipngetich kutoka Bomet. Kipngetich, kama unatupata, maoni yako ni yapi? Wewe umelazimishwa upate watoto kwenye ndoa?
Halo.
Hello Kipngetich.
Jambo sana.
Maoni yako ni yapi mshikaji?
Unajua nayo
Kipngetich, unatupata?
Huyu ni Kipngetich kutoka Bomet.
Aha.
Mm-hmm.
Waelewa hivi, kwanza watoto ni baraka.
Yes.
Ukweli.
Hiyo ni watoto ni baraka kwanza kutanguliza.
Mm-hmm.
Lakini Kiswahili changu si sana sana, naongeza kuongeza na Kizungu kidogo.
Iko sawa.
So kwanza watoto ni baraka.
Sawa.
Naam.
Yatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ukweli.
Alafu tena unajua sasa kuna ile sasa ile sasa inaitwa fertility.
Aha.
Ile fertility sasa inatokanga na wewe kwanza kuelewa kama ni baba ama ni mama mwenye ako either ako na fertility ama mama hayuko na fertility.
Ana ule uwezo.
Ndio sasa nilisema Kiswahili changu si sanifu sana, ndio nikasema naongeza Kizungu kidogo. So that fertility ama infertility si ati kulaumu mama ama kulaumu baba. Inatosha kwanza uende kwanza mkapimwe, ikaeleweka ya kwamba kwanza we
Ufanyie uchunguzi kwanza.
Kipngetich.
ni baba mwenye ako na mbegu ama mama ako na mbegu ama wote hawana ama moja ako na.
Ukweli.
Kipngetich. Labda nikuulize Kipngetich, unajua wanaume wengi katika karne ya leo, mwanzo sisi ni waoga kwenda na wake zetu aidha hospitali kujifungua ama kujijulia hali zetu.
Yes.
Je, wewe kama Kipngetich ukiona kwamba mke wako ama hamjapata watoto kiasi cha muda, unaweza ukamshika mke wako mkono mkaenda hospitali kupimwa?
Sasa ndio sasa ijulikane kwamba yes.
Unaweza mshika mke wako mkono mkaenda hospitali kupimwa kuona kama kuna tatizo lolote la kutopatikana kwa mtoto?
La fertility.
Hello Kipngetich. Hii ndio
Aha, basi tutaendelea na Bi Maliwaza. Kuna hilo swala ambalo hata pia Kipngetich amekitaja. Unapata tu kwa wanaume wanaamua tu, wanawake ndio ambao wana tatizo la kutopata watoto.
Si ni ukweli?
Itakuwaje?
Hakuna hawa wanaume unajua, na ndio tuko nao hapa,
Naam.
Mm-hmm.
wanachezaga kamari na wanacheza kamari mpaka kwa maisha yao.
Aha.
Mtoto hajakuandikia barua je duniani, la kwanza hiyo tukumbuke, na ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, ana kipaumbele kuangalia huu mtoto mtamlea vipi, mtampa msingi gani, mtamfunza maisha ya dunia, mtamfunza maisha ya mbele. Kwangu akirudi atasema nini? Atawaombea nyinyi wazazi dua gani? Na unaona hizo zote ni hii kukimbizana, kwa sababu wewe uliona fulani amezaa, unaona fulani amezaa.
Kidogo Bi Maliwaza tuweze kumchukua Kimodho kutoka Tigania. Kimodho, kama unatupata, maoni yako ni wapi? Wewe una
Mimi nawapigia kutoka Meru.
Naam, Kimodho.
Meru ambao kunaitangwa Tigania East.
Mm.
Bishop, maoni yako ni yapi kuhusiana na swala la watoto kwenye ndoa?
hii simu imepotea.
Simu tena imepotea.
Sasa umesikia?
Bi Maliwaza.
Sasa hapo ikifika, mumekaa chini nyinyi watu wawili, tumewana, tukae chini, tunataka watoto. Wengine upanga maisha yao mpaka ukiona ukafikiri walizungumza na Mungu, na Mungu anakupa mtu mwenye hekima. Mtu ule si mchoyo, hana wivu, haangalii familia mwingine kama imeendelea ama imeporomoka, anaiongelelea kivipi.
Naam.
Weka chini na mume wako, ehe, tumewana, tuko hivi na hivi, tufanye nini? Tuanze tusimame ndio tulee.
Na wazazi wetu wasiingie katikati vile mimi na wewe tumeamua, wape stop. Kwa sababu kila leo ukimchokora mtoto wa kike, nipate mtoto, nipate mtoto, na labda vile wewe unasema mwanaume anakuambia kwa nini sipati mtoto, labda yeye ndiye ana upungufu, kama vile Rashid anasema kileo tuna usasa mwingi sana. Hakuna mtu atashika mke wake wende naye hospitali ati wakapimwe hakuna mtoto. Ni duni sana, ni pasenti ndogo. Kwa hivyo ukimkera huu mtoto wa kike, tunaleta balaa sana hii. Tunasema watoto, mada nzuri sana, lazima tuwe na watoto. Unamkera ule mtoto wa kike mpaka anatoka nje, anakwenda kutafuta mtoto. Si wataka mtoto, sikutafuta mtoto.
Kufanya nini? Wapi?
Kwa sababu umemwambia alete mtoto na wewe hutaki kuangaliwa kama una tatizo.
Kama kila leo wewe, kama kila leo Juma, tuko na wewe 24 hours ama 40, 48 hours na hatupati mtoto, na kila ukiamka asubuhi, mwanamke gani wewe uleti mtoto? Nitatoka, nitatoka, nitatafute.
Unajua chanzo hizo vitu zote, hizo vitu mama, zile zinaleta shida hapa. Zinaletwa na two parties.
Naam.
Kwa kina baba, baba huita mtoto wake wa kiume, asua kama mali mimi nimetoka. Anamuita pembeni, anamuuliza maswali mawili. Baba, kuna shida gani miaka inaenda? Na kina mama pia wanaitanga watoto wa kike kando, wanawauliza mama, hapa iko na mna gani? Ama mama huita.
Ngoja nikwambie.
Shikilia mama. Shikilia. Masoka kutoka Keroka kule maeneo ya Kisii. Mambo vipi?
Mambo iko salama hapa Keroka Kisii.
Eh bwana wewe, huko Kisii hii mambo imewahi tokea kwamba wewe hujaleta mtoto toka hapa ndani ya nyumba mpaka utuletee mjukuu?
Basi nikwambie hii mada mleta hapo ni mada yenyewe inasumbua Wakisii hapa wengi sana.
Kagumwanone kagamangana na makongo.
Sasa unajua bibi, ukileta bibi kwa boma alafu sana akose kuzaa mtoto ama achukue kama miezi 8.
Miezi 8.
Miezi 8.
Sasa hapo inakuwa ni shida sana kwa boma. Unaambiwa huyu lazima aende kwao ulete mwingine.
Ulete mwingine ambaye atazaa haraka.
Na waweze kujua kwamba ni nani amekosea. Sasa unajua Wakisii ule watu na tabia nyingine tofauti sana. Kwa hivyo hawajui ni nani yako na makosa. Lazima yenyewe wafikirie huyu ndio kijana yangu yako na makosa ama ni msichana. Wanaambia wasifukuza hii lete mwingine. Kwa hivyo unaona tu yenyewe wazazi wafikirie ndoa ya vijana, lazima wajue hii ndoa ni Mungu ameleta hii ndoa, lazima tuangalie itakuwa namna gani.
Na labda Masoka, kwa nini ama shaka kwa nini wanaume hawapendi kutafuta usaidizi ikiwa hao ndio wako na tatizo ya kutopata watoto?
Hapo ndio sijui, kwa sababu najua si wanaume si wanaoa, sijui ni nini, najua wanaume wote Kenya mzima wako namna hiyo
Na pasta hapa Abdalla.
yenyewe.
Asante sana Masoka.
Unaona hapo hapo ndio amekuja vile nilikuwa nasema.
Naam.
Unapata mke anatoka nje kwa sababu ya pressure ile mtoto mtoto, na yeye anapenda na anaogopa.
Ashaambiwa lazima ulete mtoto.
Unajua siku hizi watu hawaangalii maisha vile mtajipeleka wewe na mme wako, mtengeze katiba yenu ile itawapeleka.
Aha.
Nyinyi mnataka mtengeze maisha ndani ya nyumba yenu na katiba za nje. Sasa ndio unapata kuna kuja sokomoko ndani ya nyumba. Huyu akitoka akienda huko nje akibeba mimba, bwana anafurahi, anatangaza kijiji yote, karibu ndazaliwa, karibu.
Kumbe akizaa mtoto ni Mchina.
Wacha Mchina azae tu mzuri. Mungu ile, unajua kuna pahali Mungu anatetea wanawake kwa sababu ya unyonge wetu.
Aha. Aha.
Unazaa mtoto hata anaweza fanana na wewe na ni wa nje, lakini sasa kwa sababu Mungu hakuwa anataka, angalia sokomoko, huu mtoto anakuwa hamheshimu baba, saa yote
Hey.
Ah.
anataka kupigana na baba, anashikia baba panga. Unaona, hata wengine wanakatakata mababa zao.
Aha.
Eh? Na ukiona ikifika hapo Nancy,
Haya, kuna msikilizaji hapa, mtazamaji kutoka Migori tunaarifiwa kwenye laini ya simu, acha tumsikize. Hello.
Hello.
Yes, mambo vipi?
Poa sana.
Migori kunasemaje kule Migori?
Wewe kumetulia tu.
Hebu niambie mzee, kule Migori nasikia watu wanalazimisha hati kama umeoa, kama huna mtoto unarudi. Ni kweli?
Hapana, mtoto
Aha.
ni baraka za Mwenyezi Mungu.
Amina.
Na nikuulize, kwa mfano wewe umeoa alafu hakuna mtoto miaka 5, ni hatua gani wewe kama baba mwenye boma utachukua?
Ndio. Sasa hiyo mnakaa chini kifamilia, mnaelewana
Ndio.
Very good. Ndugu kuja Nairobi.
na mnaenda mnapimwa nyinyi wote ili muone mahali tatizo inatokea.
Ndio, ndio.
Tatizo ikipatikana kwa kama mwanaume unaridhika na hiyo kitu uko nayo, ndiposa utaenda kwa familia, utaongea na mtasikilizana,
Sawa.
alafu vile mmependana ndivyo mtaishi.
Asante sana Jamigori, asante.
Aha. Tuendelee, nikuje kwako mchungaji. Kuna ilo suala la wanaume kuwalaumu wanawake kwa sababu ya kutopata watoto kwenye ndoa. Huwa ni kwa nini?
Inatipendi na mtu na akili yake ama mawazo yake ama vile na ufahamu wake. Kwa sababu unapomwelewa mke wako si lazima utoe nje utaifa. Kwa sababu unaweza mlaumu na wewe ndio una shida.
Lakini mbona tu usiende kutafuta usaidizi kwanza kabla ya kuanza kumlaumu?
Unajua mimi ndio kichwa ya nyumba na mimi ndio baba.
Ndio unapaswa kutafuta usaidizi ndio ukue kichwa.
So si lazima nikuulize wewe ndio nianze hatua.
Aha.
Yes, lazima niulize mama.
Kidogo tumchukue Anderson. Anderson kutoka Embu, kama unatupata karibu kwenye mduara. Maoni yako ni yapi? Je, wewe umelazimishwa kupata watoto huko Embu?
Amepotea huyu.
Amepotea tena.
So katika ndoa vile mama amesema hapa ni watu wawe na siri. Tunahitaji kwa ndoa, ndio ndoa sisimame. Kunahitaji siri. Na ndio maana siku hizi ndoa sina shida. Sina shida kati ya mama mkwe na ule ameolewa pale na ule ameoa pale, kuna shida.
Lakini sasa mtakuwaje na siri na ni wazi kuwa hamna watoto? Tunaona hamna watoto.
Okay, ni sawa hatuna watoto kwa wakati ule. Lakini mkitupa nafasi, kuna wakati unaweza tembelea daktari, kuna wakati mnaweza kaa chini, mnaweza angalia shida inatoka wapi.
Aha.
Yes. Shida mali inatoka.
Naam. Kidogo tumpate Ayako. Ayako kutoka Kisii. Ayako, kama unatupata, hujambo, karibu kwenye mduara, tupe maoni yako. Je, ni lazima tukue na watoto ndio tuseme hii ndoa iko sawa?
Juu ya hiyo mtoto.
Ayako
Yes, Eric. Eric.
Eric, unatupata? Kidogo tumempoteza tena pale Eric. Na mtazamaji, endelea kutuma maoni kwenye mtandao na labda tu nisome baadhi ya maoni yenu. Kuna Munyasi ambaye anasema ama Priscilla Mairu ambaye anasema ndoa imekamilika kwa bwana na bibi ikiwa na mtoto na isipokuwa na mtoto. Na kuna Chumba Kiplimo ambaye anasema hapa Nandi mtoto ni lazima, la sivyo bibi atarudi kwao. Na kuna Welton na kuna Evans Wanyonyi ambaye anasema lazima mtoto apatikane. Na kuna Sylvia Daniel anasema sio lazima, ila kwa wengi ndoa sio kikamilifu kama hakuna mtoto. Na kuna Epetet Robert Loipa ambaye anasema lazima, ndoa bila watoto ni hasara na ni bure kabisa. Epetet. Haya. Ulikuwa unamalizia hoja yako hapo mchungaji.
So mimi ninaweza nikasema hivi, jamii mingi zinalaumiana, lakini ukweli wa mambo, mtoto ni Mungu anapatiana. Sasa kila jamii iweze kuelewa ule mwingine. Mama atuelewe, hatuna. Baba atuelewe, hatuna. Kwa sababu mimi nimeshakutana na kesi kama hiyo. Naongea kitu nimeshaipata. Kuna mzee mmoja na aliambia msichana wake wa kike, nataka uniletee wachukuu. Kama uleti wachukuu hapa kwa familia yetu wewe ni laana. Na kumbe msichana wakati alikuwa mdogo alipata ajali. Na ile hali ya kujificha ficha aliumia, lakini hakuelezea sababu baba alimwacha akiwa mdogo.
Wazazi.
So msichana akawa na ile shida, hakuwa na mtu wa kumwelezea. Na pia nimeshakutana na shida nyingine, kijana alikuwa anacheza mpira akiwa mdogo, ile hali ya kupiga mpira namna hii ikampiga sehemu nyingine. Sasa akawa na shida. So katika hali yake yote wakawa wanatarajia apate mtoto. Na daktari alimwambia hatapata mtoto.
So lazima kila mtu ndio uanze kuchachi mtu, ndio uanze kumwongelea vibaya. Msongee karibu, ukaweze kumsikiza, uweze kujua huu mtu shida aswa inaletwa na nini.
Ehe, Abdalla Mambo, swala la wanaume kuwalaumu watu kuwa
Naam.
Haya, kuna simu hapa kwenye line yetu. Haya, ndugu yetu kutoka Kitale.
Halo.
Yes, habari ya asubuhi.
Nzuri.
Kule Kitale wanasemaje?
Kitale kuzuri ni ukame tu, jua imewaka.
Sasa kuna ukame mara mbili. Ukame wa mtoto ndani ya ndoa tunaudhibiti vipi? Tunaushughulikia vipi? Peter. Peter.
Kuna ukame.
Peter.
Nani alikwambia kuna ukame huko?
Inaonekana kweli kuna ukame hata wa
Hapana. Hakuna. Mnataka kunionea hapa.
kuna ukame wa mvua Kitale.
Kitale.
Si ukame wa watoto. Watoto sisi tunatoka Kitale, kwa hivyo sisi ni watoto wa Kitale. Abdalla Mambo, swala la wanaume kuwalaumu wanawake katika ndoa sana sana kuhusiana na swala la watoto. Kwanza siku hizi wanaume wanasema kuwa wanawake hawataki kupata watoto kwa sababu hatutaki kuharibu shape, hatutaki kuzeeka, hatutaki mambo mengi tu.
Ni ukweli.
Na hiyo vitu za kuweka hapa.
Hiyo ni ukweli. Wanawake siku hizi watoto sio kitu kwao. Hata hawajali, hawataki watoto hata
Lakini pia labda tumeona wanaume hawataki kulea watoto. Sasa kwa nini tupate watoto na hamtaki kuwalea?
ni uchumi, si hata kwamba wanakwepa, ni uchumi.
Aha.
Alafu ile kitu pia inaleta tatizo kubwa katika ndoa, masuala za ndoa nyingi ambapo zinayumba, utakuja kupata ya kwamba watu huo akikaa anafikiria ya kwamba hii kitu ikitendeka kwangu fulani atasema nini, watu watanionaje, watu you are not people's opinion.
Naam. Mhm. Aha.
Wakati Mungu amewaleta pamoja ambapo mnaishi, kujua kwamba nyinyi wawili ni kitu kimoja. Kabla watu wa nje waseme lolote kuwahusu, msiwafurahishe. Jifurahisheni mwanzo nyinyi hapa wawili, muelewane. Manake wazazi wakati ambapo wanawapatia nafasi ya kwamba wewe tumekuoza huyu binti, endeni mkakae. Ujue sasa wewe ushapiga boma, ushatengeneza boma, ushaenda kwako. Kwa hiyo inatakana hata mama ama baba akija hapa anakuja kama mgeni. Sasa ushauri yake ambaye alikuwa anawatolea ikiwa alikuwa na nyie imeisha, amuka katika imaya yake. Kwa hiyo inatakikana wakati ambapo mtu ashaoa ako na boma yake, wewe kama babake ukienda ndio bado una baraka yake, lakini ukienda kuna mpaka ambapo vitu vingi inafaa sasa unaangalia kwa macho, kwa sababu Waswahili wanasema samaki mkunje angali mbichi.
Mhm. Mhm. Angali mbichi.
Watu wasije wakafikiria, wasiwe na ile dhana ya kwamba mimi nikikosa kupata mtoto Nancy atanichukulia vipi? Tumesoma na Nancy, Nancy ameenda ameolewa ama hajaolewa lakini ana mtoto.
Aha.
Sasa ile pia pressure ya Nancy ya mimi pia marika zangu wamekuwa na watoto, mimi pia natafuta mtoto, sina mtoto. Sasa hiyo inakuwa shida. Usije ukafikiria watakusema vipi.
Mhm.
Wewe mwenyewe jifurahishe. Wewe mwenyewe jipatie raha duniani. Ndio maana kunasikia Waswahili wanasema jipe raha duniani.
Mhm.
Ukishajipa raha duniani, waseme wasiseme, tupulia mbali, usijali, maisha itakuja kuendelea. Anayepeana mtoto ni anayejalia mtu na mtoto ni Mwenyezi Mungu, sio binadamu. Huyu ambaye atakusema kwamba wewe huna mtoto, basi akupatie mtoto, ama kuonyeshe duka ile kuna mtoto, uende ununue umfurahishe.
Lakini unajua siku hizi watu wananunua watoto, unaweza ukanunua.
Ni vizuri. Hata kuna mchezaji mmoja Marion Balotelli, yeye alichukuliwa na hiyo Marion, sio jina lake, walimchukua.
Mhm.
Vitu vingi vinatendeka chini ya jua kwa sababu Mungu anajua kwa nini. Labda anajua kwamba wewe nitakupatia uwezo ya kulea watu. Kwa hiyo ukikosa mtoto, tafuta, enda katika children's home, angalia, chukua mtoto, ambia mke wangu, kama umeniruhusu tununue ni sawa, kama umeniruhusu tukae hivi ni sawa, muelewane mwanzo, unatafuta baraka. Akisema baba, tuende tukachukue mtoto, tu adapt mtoto, tuchukue mtoto wake kwa nyumba tumlee.
Aha.
Ujue huyu mtoto atakuwa vipi? Sasa Mario Balotelli ni mchezaji maarufu, mchezaji shakiki, mchezaji nguli ambaye anacheza mpira vizuri sana.
Aha.
Unaona, ametengenezea yule mzungu jina Mtaliano, na yeye alikuwa Mwafrika ambaye alikuwa hakuwa na mbele wala nyuma. Kwa hiyo sio mtoto hata kama sio wako, chukua ile roho ambayo unaweza ukalea watoto wengine wawe kama wako, manake kesho yule ambaye umemlea hatakuja kusaidia, hata kama sio kwako hatakuja kusaidia.
Aha. Aha, nikuulize Rashid kuhusiana na swala ambalo Abdalla Mambo amesema. Kuna familia ambazo nimeshashuhudia ambao wana mzozo, unapata kuwa hawana uwezo wa kupata mtoto, lakini unapata kuwa mzazi mmoja yuko tayari kwenda kufanya adoption na huyu mwingine anasema hapana, ni lazima mtoto awe ambaye amezaliwa kwenye ile ndoa.
Kabla kujibu swali lako Nancy, ni mambo ambayo yapo, lakini Abdalla amezungumzia vitu viwili muhimu sana. Shinikizo rika kwa sasa ni kubwa sana, kwa sababu unaona wale watu ambao ni rika zako labda pengine wameenda hatua moja mbele na wanaanza kukuona wewe kama haumo.
Ukweli.
Kwa hiyo kama saikolojia yako haiko nzuri, unaweza ukawafuata wale, lakini ukifahamu fika kwamba ndoa kuna mitihani yake na kuna subra, utavumilia. Na kitu chingine pia amezungumzia, mimi na wewe Nancy hatukuoana sababu tuweze kufurahisha jamii. Mimi na wewe Nancy, ni mimi nikufurahishe wewe, wewe unifurahishe mimi, kwa sababu hata ule msingi wa ndoa, zile sharuti za ndoa Nancy, hakuna jamii, ni pasta au kadhi atakayetuozesha.
Ukweli.
Wewe uwe na mashahidi zako na mimi niwe na mashahidi zako. Lakini nikirudi katika swala lako Nancy, okay, kuadopt mtoto si mbaya, lakini isiwe kwamba ati ni lazima ama ni sharti kwa vile wewe Nancy uzai basi mimi naenda kuadapt mtoto.
Kabisa.
Hiyo sio suluhisho. Suluhisho ni kama ule ndugu yetu Peter kutoka Migori aliposema tukae chini mimi na wewe kama familia. Na Nancy, ni ukweli nakubaliana na wewe, sisi waume wengi sana huwa tunalaumu wanawake likitokea tatizo kama hilo, lakini sisi wenyewe pia mtu hajawahi kwenda kujipima kuona je, ni mimi ndio niko na shida ama ni mwenzangu.
Naam.
Mimi nitakupatia mfano mmoja. Kuna rafiki yangu mmoja, na kama ananitizama pia anaweza akakiri swala hili. Mume wake aliweza kumpa talaka ati kwa sababu nini? Hazai. Angalia, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Tunavyozungumza sasa, aliyeachwa kwa sababu hazai Nancy, hata ana multiples, anawatoa tu, anawatoa tu, anawatoa tu. So unakuta kwamba labda huyu mume ndo alikuwa na matatizo, wewe tayari ushambandikizia mwenzako. Lakini ni vizuri Nancy, endapo litakuja swala kama ile, tukae chini. Mke wangu, wajua katika ndoa kuna furaha ya aina yake, na ile furaha angalau tupate mtoto, lakini mpaka sasa hali iko vipi?
Kabisa.
Kwani wewe mume wangu wewe ulikuwa vipi vipi wewe? Na wewe mke wangu ulikuwa vipi vipi? Hapa itakuwa mjadala mkubwa. Hebu tuende kwa Gaina. Mwenda kwa tuangalie kama kuna tatizo, kama ni chakula hatuli, kama ni mazoezi Nancy, kama kuna tatizo lolote tuweze kulijua.
Tukapimwe.
Lakini hii mambo ya kudoleshana kidole cha lawama si vizuri.
Aha. Nikuja kwako Bi Maliwaza kuhusiana na swala la wasichana wa hiki kizazi ambao kweli kabisa si ati hawana uwezo, wana uwezo wa kupata watoto, lakini wanaona kuwa uzazi ni jambo ambalo linawaathiri sana kimaumbile na pia kiafya. Hao utawasaidiaje leo?
Ao wanasaidika. Ndoa iko mara mbili, Nancy.
Naam.
Kuna ndoa mbinguni na ndoa ya duniani.
Naam.
Huyo mwenye kusema yeye hataki kuzaa ataharibu shape.
Ama anataka mtoto mmoja tu, lakini huyu mume wake anamwambia azae watoto 6.
Na ukizaa moja pia shape inabadilika.
Ah.
Inaongeza.
Na basi nampa jumbe nzuri sana, anaweza zaa akawa mrembo zaidi ya vile alikuwa hajazaa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakuambia anaweza kukunyang'anya urembo wako na nukta.
Hiyo ni ukweli.
Watu wakauliza, huyu ni ule nilikuwa nikiambiwa mrembo mpaka anatafutwa awekwe kwa magazeti na wapi? Kwa sababu Mungu anatuona nia zetu, na tayari wewe akikupa sio udharau wale wajapewa. Unatakikana ujue ni sababu ya Mungu. Mara nyingi hivi vita tunapigwa, hatupigwi ati na kukosa kula vizuri ama nini. Tunapigwa kwa sababu tumemweka Mwenyezi Mungu kando, tukaweka mambo ya dunia mbele. Wewe ni nani wa kushindana na Mungu kusema mimi sitazaa, nitaharibu shape? Shape kakupa Mungu na mtoto kakupa Mungu. Sasa kwa nini wewe umpi sifa yake? Na kila leo Mwenyezi Mungu pali huko anataka atajwe mara nyingi tu, hata tungekuwa wagonjwa. Tumekuwa wagonjwa kwa sababu tunamsahau. Ukiwa mgonjwa utamuita Mungu mara ngapi?
Mingi.
Nyingi. Sasa ndivyo hivyo hivyo, usikose kuzaa ati kwa sababu ati ya shepu. Unaweza zaa ukawa mrembo zaidi, na unaweza zaa watu waseme oh, ngizaa hivi nitazeeka. Uzae badala ya kuzeeka ndio urudi kuwa manyanga. Wasichana lazima wajue, na unaweza zaa ule mtoto unakataa kumzaa wewe, uzeeke, Mwenyezi Mungu akunyime, uwe unakaa hapo kazi yako tu kutuma watoto wa wenyewe mpaka wapigwa makofi kwa mama haja kuambia kwa maana mtoto wangu zaa wako. Unaona, na sasa hiyo wajutia ndio wataka kuzaa na inakuwa too late, akupatikani huyo mtoto.
Aha.
Kwa hivyo wewe kama una uwezo wa kuweza zaa, zaa.
Na wasichana pia kwa pande ya pili, tuangalie upande wa pili, kwa nini wanakataa wanaume wakiwaambia wanaume wataki kuzaa?
Ehe.
Wanaume ni lazima wabadilishe system, system yenyu ni mbovu.
Wanatoroka majukumu.
Toba.
Kwa sababu sisemi kwa ubovu wa nini, kwa mnapenda sifa. Wewe unataka vile Rashidi anaishi kwake, bibi yako pia aishi hivyo. Unaona
Akiona Rashidi amepost watoto wake kwenye mtandao.
mtandao, na wewe unataka hivyo.
Sisi hatuko hatuna hiyo. Ni nyinyi.
Ati mna nini?
Ni nyinyi, si sisi. Nyinyi ndio mnatusukuma.
Nyinyi mnasahau vidole havitoshani.
Kabisa.
Tujiulize kwa nini Mungu alitupa vidole havitoshani. Vile mimi riski ile Mungu amenipatia, Abdalla si ile wewe anakupatia, atupi sawa.
Ni kweli.
Anatupa kulingana na vile tunamuomba na vile anatuona ndani hapa kwenye moyo. Anaona huyu Nancy ngimpa watoto watatu ataweza ama ataacha watoto waranderande. Ni bahati kweni hao watoto wa Children's Streets ni watoto wa watu bwana, na wana baba na mama. Kwa nini wako huko?
Tutaombea.
Kwa sababu ndio tutawaombea, lakini tutaombea wamekosa mapenzi ya mama, wamekosa mapenzi ya baba. Hata ukinunuliwa, mapenzi ya mama mzazi ni tofauti kabisa na baba mzazi. Na ulezi wa mtoto kulelewa na mama ndiye awe mtoto bora, ni wewe mama na baba vile mtamlea. Mnalea watoto siku mbili, wewe hata hujui mtoto alilala wapi.
Ni kuja kwako Steve Juma, hilo swala ambalo Bi Maliwaza anazungumzia kuwa wanaume wa kizazi hiki wanataka watoto sana, na wengi wao haswa ambao wanaishi mijini wanataka watoto ili waweze kupost social media, waseme nimepata mtoto wa kwanza, nimepata mtoto wa pili, nimefanya photoshoot tatu, alafu anatoroka majukumu. Hawa tutawasaidia kivipi?
Hakuna mwanaume anatoroka majukumu. Ni wamama.
Wapo pasta, wapo.
Asante, asante.
Wewe unaishi wapi Pastor?
Pastor.
Asante.
Wapo.
Hakuna mwanaume anatoroka majukumu.
Ndio.
Tuelewane pale.
Tutawaleta hapa, wangepiga simu hapo wanawake waseme.
Ni sawa, kuna tatizo moja na tuelewane. Kuna wamama wengine jamani, mwanaume anajitahidi vile anaweza, kile kidogo ameleta, lakini mama anataka kingi.
Yes.
Next.
Lakini wewe ndio ulimwambia apate watoto wengi, kwa hivyo majukumu ni mengi.
Ngoja Nancy hapo ni tusaidiane pasta. Umekuja vizuri sana. Ukasema majukumu.
Labda nyinyi mnataka mingi.
Mwataka nyinyi nyinyi.
Yes, kwa nini?
Majukumu yako tu, si
Tukae chini kwenye mduara, mke wangu, wao wanaficha wallet zao, hawataki kujitoa.
Hapana.
Ndio
Kwani mama ndoa ni wallet?
Asante.
ndoa.
si ndoa.
Salamu alaikum.
Ngoja tunakuja tujibu, tutengeze hili
Wallet ni sehemu ya ndoa.
Ati?
swala.
Wallet ni sehemu ya ndoa.
Ngoja hata si sehemu ya ndoa, ndamjibu hata yeye. Ngoja nimalizane na pasta. Pasta, ukikaa chini tumekubaliana twenda kufunga harusi.
Naam.
Harusi si karongo ati twenda kucheza cha baba na mama. Hii ni kitu tunaweka sign mbele ya Mungu. Tunashika Qurani tukufu na mnashika Biblia. Hapo tumemuingiza Mungu katikati yetu kabisa.
Kabisa.
Leo hii kwa nini wewe ukiwa na 100,000 huwezi kaa chini kwanza ndio ujue bongo ya huu mwanamke ni ya kukujengea?
Unajua mama.
Ngoja tu nimalize pasta. Ni ya kukujengea maisha ama ni ya kukubomolea maisha? Umwambie nina hiki kiwango. Wajua umempatia mwanamke freedom kujua.
Unajua wamama shida yao ni moja mama. Akishaona wallet hivi iko na pesa fulani, ataifanyia hesabu mpaka dakika itakuwa imeisha.
Na sasa na wewe pia
Si ndio hivyo ndio inapaswa kuwa.
Haifai.
utaangalia huu ni mwanamke aina gani nimeoa, ni wa kutengeza ama ni wa kubomoa. Ule mwingine unamfungia.
Unajua mama, ukianza kutongoza hakuna msichana anaonyeshananga tabia yake.
Na sasa hiyo wakati mumekaa na yeye, kwani hujamjua?
Wanaficha. Hata kama umeficha. Mama, tuongee ukweli hapa.
Na ngoja nikuulize, kama Mwenyezi Mungu anaweza badilisha, ukimuomba akakubadilishia, akakutolea shida, akakupa utajiri, ama akachukua utajiri akakupa umaskini, wewe ni nani umpigie Mwenyezi Mungu magoti umwambie nipe mke bora, nipe watoto bora? Ni kwa sababu nyinyi hamuna time ya church.
Unajua Aha.
Amuna.
Yeye ni pastor ana
Hey. Mama, mama.
Yeye anatembea church na umeuliza jambo zuri sana.
Salamu alaikum.
Yeye atuambie katika vibao saa ile anasimama pasenti gani iko kanisani?
Ni kina mama.
Very good.
Wanaume ni wangapi?
Ni kina mama.
Wanawake ni wangapi?
Aya, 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 aya. Sawa, sawa.
Twende, wanawake ni wangapi?
Basi twende. Okay, twende.
Wanawake ndio washiriki.
Hiyo tu swali rahisi, tusukume mjadala mbele.
Ngoja. Rahisi hapo.
Wanaume ni wangapi?
Kanisani. Watu wote wako iko.
Asante.
Hakuna iko hapo, unabomoa sasa.
Wewe mama ushaenda kanisani?
Si lazima uende kanisani. Tuna runinga tumeletewa usasa ule twataka. Tukikaa pale kama hapa sisi tuko, naona tuko watano. Kwa hivyo pasta akiwa pale na chachi yake, naona wako wangapi na wamama ni wangapi.
Unajua sababu gani wamama wanapenda kanisa?
Mumeharibu
Unajua kwa nini wamama wanapenda kanisa? From the beginning.
Twende.
Oh, pole naongea Kisumu, pole. Kuanzia mwanzo wamama wana neema.
Ndio.
Yesu Kristo akifufuka.
Wanaume hawana neema.
Yeah? So ngoja kwanza nikueleze.
Wanaume hawana.
Subiri, taratibu.
Yeah? Wamama wana neema. Wamama akianzisha hata biashara zinakuwa kuliko za mwanaume.
Na kwa nini mnaficha wallet kama zina grow?
Wala ninaficha kwa sababu nyinyi ni tabia.
Hiyo ni tabia.
Na kwa nini ukipata mwanamke ule anakuzalia unamwambia sasa umezaa watoto wengi? Na mwingine kati ya nyinyi vice versa, mwingine anakwambia nataka mtoto moja.
Unajua shida ni hivi. Shida hivi mama. Very good. Unajua mimi nitachipima. Mimi nitachipima kwa uwezo.
Kwa uwezo.
Good, umekuja vizuri.
Uwezo wa kifedha ama uwezo gani?
Kwa nini wa kifedha? Hawa ni pesa. Wakipatia tu angalia pesa mbele, kwa sababu hawakai chini. Nancy akupatie ushauri mwema. Mimi napenda tukiendapo tutaharibu kidogo. Napenda mtu mwenye uwazi, kumkalisha mke wake chini, kumwambia nina shilingi 5.
Naam.
Kwanza hapo ndio utapima huu tutakwenda na hii safari ama tutakwamia katikati.
Hiyo sio kazi yangu kama mwanaume, hiyo ni kazi ya mwanamke.
Okay. Mama.
Na we ngoja
Mwanamke ni mratibu mzuri sana kwa nyumba.
Abdalla.
Abdalla, nyinyi ndio
Mimi siwezi kukaa chini
Abdalla.
mnatuonea.
nimwambie vile ya kuendesha nyumba. Kwa nyumba mwanamke ndio dereva. Mimi kazi yangu yeye akuje aseme kwamba mume wangu kaa hapa, nilikuwa nataka
Very good.
Na atakuwa dereva na kisabu
tufanye hivi huu mwaka
Sasa wewe ndio kichwa, tena unangoja
makaratasi.
la
kuitwa.
Wacha Abdalla, tutaelewana.
hapo tuelewane vizuri. Mratibu mzuri wa kila kitu katika nyumba ni mama. Mama akienda kwa duka atasema kwamba hii pesa wacha ninunue sukari kuota, wacha ninunue mkate nusu, wacha mimi nikienda nitakuja na kreti nzima ya mkate hapa, baadaye kuniambia usiku tunakula nini, nakwambia kwamba samahani hakuna, wacha nikatafute.
Kwa sababu unampatia shilingi 5. Unampa shilingi 5. Hakuna, hakuna. Lini mwanaume akulete kreti ya mkate?
Hapana.
Hawa wanawake ni vile wapigi simu, angesema hapa wawatoe aibu kabisa.
Aya.
Wacha tusome kwanza maoni ya watu kadhaa hapa. Na huwezi nunua mkate crate moja.
Asiponunua hata nyama tunakopesha kwa bucha.
Good. We mwenyewe wala nyama nje.
Kuna girl child advisor ambaye anasema wote lazima, ai usidanganyike, wenye hawana lazima husband ako na watoto wake analelewa mahali.
Yes.
Wanaume, hii ujinga ya kuambiwa na mtu kuwa hataki umzalie, usiharibu mwili wako ndio afurahie kuuchafua.
Ndio hiyo pasta.
Na kuna Otieno Olo ambaye anasema ndio ni lazima hii ni kuwa ndoa ni ushirikiano wa watu wawili walioafikiana kujumuika pamoja ili kuendeleza kizazi chao au hata kuwajumuisha watoto wasio na
Yes. Pasta, umesikia hiyo?
Shikilia hapo hapo Nancy, kuna simu kutoka Eldoret Nanok.
asili yao.
Hello KBC.
Yes, hapa ni KBC.
KBC.
Karibu sana ndugu.
Huyo ni Lelei kutoka Eldoret.
Yes, maoni yako ni yapi kulingana na hii mada ndugu?
Maoni yangu ni ya kwamba unajua naye Mungu aliumba wanadamu,
Aha.
na wakati waliumba wanadamu, ukisoma Mwanzo 1:28 utapata ya kwamba Mungu aliambia hao wanadamu, nimeweka dunia mzae mjaze dunia. So ndoa ni watoto, sio mtoto.
Lakini kuna watu ambao wanafanya kama hii kujaza dunia ilikuwa yao peke yao.
Hapana, unajua naye tunafuata sheria za Mungu bwana, si ati ni ile tunafuata sheria za mwanadamu. Ni hivyo ndugu zangu, asanteni.
Asante hata wewe.
Sawa nene.
Umesikia pasta? Waziwazi tu anasema. Tena nyinyi mmekosa sana kwa Mungu.
Wapi?
Unajua kwa nini?
Nyinyi mmetusukuma vile hammesusia dini, mmesusia makanisa mpaka wamama wakawa kupreach na kufanya mambo, wakaacha mambo yao ndani ya nyumba yale Mungu alituelekeza tufanye na kazi.
Kupreach ni mwito bana. Hiyo ni mwito.
Hiyo ni mwito.
Hiyo ni mwito mama.
Wapi imesema
Kuna kitu kwa kanisa inaitwa gharama.
Kabla hamjasonga mbele, Nancy ana maoni zaidi pale.
kitabu gani? Eish.
Kuna maoni hapa, ndio leo tusiwafungie nje.
Oh, pole. Oh, pole pole.
Kuna Fidel Kerabu ambaye anasema ndoa bila watoto ni kama a new car without fuel. It is good but not moving.
Shikilia shikilia hapo hapo Nancy. Kiragu kutoka Athi River. Habari ya asubuhi ndugu.
Niko sawa, sina neno.
E bwana, wewe ushawahi kulazimishwa ukaambiwa bila mtoto rudi kwenu Athi River, kachimbe mchanga?
Sasa mimi mwanzo mimi ni mwanaume.
Ehe.
Lakini sasa ile kitu nataka kusema kidogo naona mnaegemea pande ya kitu inaitwa dini sana. Na saa zingine tunaweza angalia haya maneno tuangalie kwa historia. Wanahistoria wanasemaje? Chanzo cha ndoa kwa wanadamu kulingana na historia ni kwamba mwanadamu ndio kiumbe ambaye anazaa mtoto most immature. Hiyo ni kusema ya kwamba ukiangalia kama tuseme antelope, in 5 minutes an antelope can run as fast as the mother.
Naam. Aha.
Ukiangalia kitu kama wild beast, in 1 week the child ya wild beast anaweza kula kama mama yake, lakini mtoto wa binadamu anachukua kama miaka 18 kukuwa independent. Hiyo ndio chanzo ya kitu inaitwa marriage, ni ku take care of that child, kwa sababu mwanamke anaishi nyumbani, anachunga watoto, naye baba anaenda anatafuta chakula, hawa watoto wanakula.
Yes. Pastor, umesikia?
Hello bro.
Kwa hivyo kama mtu hataki kupata watoto asiingie kwenye ndoa. Ameshaenda.
Nimempata vizuri.
Ehe.
Huyu anasema ndio walishe watoto wanaume, wa mama ni wa kufanya nini? Kukaa. Watoe wallet zao watuweke kwenye mduara.
Kwa hivyo kazi yetu ni kupata watoto au ni kulea?
Kulisha na kulea na kupanga utaratibu wa nyumba.
Aha.
Utapangaje utaratibu jui mtu ana pesa ngapi kwa mfuko?
Hiyo historia.
Wewe ukipanga utaratibu wa milioni 1 labda yeye ana 500,000.
Okay, mama.
Ukipanga utaratibu kama ana 100 na yeye ana 50, itasumbua bwanako akajichukue
Okay. Mama. Okay, kwa mfano leo naweza kuwa na hela, leo naweza kuwa na hela na
Aha.
akajiweke kitanzi.
kesho nikakosa hela. Tutafanyaje? Unajua pia wamama mfike sehemu, mfike sehemu mtuelewe sisi kama wanaume.
Ndio mkae chini mkajiamu.
Shida ya wamama ni kitu moja tu, nyinyi kuchapo mnatuwekea mzigo kwenye kichwa. Inafika sehemu pia mtuangalie. For example, kuna mtu labda amekuwa na biashara juzi na hii biashara imechotwa na loan. Atakuja kwa nyumba alikuwa amekusoesha 10,000, 5,000, leo hana.
Si mkae mbeleni kabla haijafika huko kote, umwambie hii tunawana.
Mvumilie.
Kuanzia leo sina 10,000.
Hata si mnaapa saa mkishika ile marriage ndio uishike hivi, mnaapa. Mnaapa.
Kwa shida na kwa raha tutakuwa pamoja.
Yes.
Yes.
Sasa wewe ukitoka kwa hiyo shida na raha, ukija ndani ya nyumba ipanue, uendeleze.
Lakini tatizo ni nyinyi wamama. Wamama si wavumilivu.
Tatizo yetu ni nini? Sisi
Inafika sehemu mama, wamama hamtupi amani hata kidogo. That's why ukiangalia leo wale watu wanakufa wengi. Wale watu wanakufa leo.
Hata sio leo, kuanzia zamani.
Daniel kutoka Kisii kwenye line ya simu. Habari ya good morning.
Good morning. There is an episode going on. I want to contribute.
Karibu sana ndugu yangu, maoni yako ni yapi?
karibu.
Maoni yangu ni kwamba
Endelea, tunakusikia.
Haya, langu ni kwamba
Naam.
wajua jamii au ndoa
Naam.
ni kwanza ya mke na mume.
Very good, very good.
Eh?
Inaanza watu wawili.
Very good.
Naam.
Pasta wawili tukae chini.
Sasa kufikia kupata watoto ama mtoto au kukosa mtoto au kupata mtoto, sasa ni majaliwa yake Mungu na itategemea ninyi mlijilea aje.
Very good. Very good, very good.
Kweli.
Sababu kama ilifikia ninyi mlicheza na maisha mkaharibu maisha, wajua itakapofikia mnakosa watoto itakuwa makosa ni yenu.
Ni kweli.
Very good.
Na pia Mungu anaweza kuwa hajawapatia tu mtoto.
Lakini kukosa watoto haimaanishi hiyo si ndoa.
Aha. Ndugu, uko upande gani?
Niko Kisii maba.
Thank you very much.
Mlifunganishwa mkiwa watu wawili.
Very good papa. Endelea.
Kwa hivyo naangalia pale naona Maliwaza na kuna mchungaji pale.
Naam.
Naona wale ndugu zangu wawili, naona Nancy. Ukweli wa mambo ni kwamba wawili hao waelewe ya kwamba hao ndio ndoa.
Very good.
Kabisa.
Yes. Sasa umesikia?
Wawili amesema mama na pasta, mjue nyinyi ndio ndoa.
Asante sana Daniel. Nyinyi ndio ndoa.
Na si ndio tuna
Sisi ni watoto.
Lakini amesema nyinyi wawili.
ni Kiswahili. Tofautishe vizuri.
Sijali.
Ni kweli, ni sawa. Pasta ni mume na mimi ni mke.
Haya. Na mpate watoto. Ana kuna
Ana mwingine huyu.
kwa lazima. Kuna Nyakwar Nyamwai ambaye anasema kwangu tawe lazima niwe na watoto wangu kama mama yao pia ako kwangu. Akiamua kutembeza kiatu wote waende kabisa.
Haya, anatupa watoto.
Huyu ni mkali.
Naona
Kabila gani yule?
Huyu amesema tawe, huyu anatoka huko kwenu.
kwenu.
Na
Ah ah. Ya amejiga tu kwetu hatutupangi watoto.
kuna Omosa Jose ambaye anasema kama hakuna mtoto kwa ndoa hiyo hakuna amani. Hapo ndio mtoto amani, hapo mtoto ndio kila kitu kwa ndoa. Na kuna Zack Aboko Junior ambaye si lazima but huo ndio utamu wa ndoa. Na kuna Isaac Gashoka anasema mimi hata shida haiko hapo, mimi nimeshangaa kuona Channel 1 ikishika hivi. Oh, asante sana Isaac.
Thank you, thank you. Thank you, thank you.
Na kuna Jared Atule anasema kama hakuna mtoto hiyo sasa ni nini? Ni ndoa tu. Na kuna Timothy Kasagama ambaye anasema ndoa sio lazima ikuwe na watoto if you have expanded mind about life and marriage.
Yeah.
Wow.
Na kuna Kale Murithi anasema mti mwenye hauna matunda uko na maana gani? Na hapo unaweza panda hata mahindi.
Si kuna kuni na makaa na kivuli.
Na kuna kuni na makabisa. Ehe, na matawi unaweza kama mwarobaini. Na kuna Alex anasema je, ni lazima kuna Mike Shonman basi Mashipanzi anasema kaa haina watoto si kila mtu akae kwao. Na kuna wa mwisho Sami Leuntai anasema bila watoto au mtoto sio ndoa, ni kandarasi tu. Sasa itabidi muamue hiyo kandarasi yenu ni basi ni ya kufanya nini Sami. Ehe, kuna maoni hapa ambayo mmoja wao amesema kuwa utamu wa ndoa ni watoto na ni dhana ambayo imetumika kwa muda mrefu. Kwani hakuna mambo mengine ambayo yanapaswa kufanyika kwenye ndoa?
Ya sisi Kiafrika yapo, ni kweli hivyo amesema. Ndoa ni tamu na watoto, kelele zile za watoto ni nini,
Hizo kelele za watoto.
Hizo kelele tu ndio hao wanaume wanasema kelele ni mingi wanatoroka.
lakini sasa ndio hapo naja. Lakini sasa au waume tuko nao wa Kiafrika wageuze mjadala wao uwe wa kupenda wake zao, kukumbatia wake zao, na kama kuna watoto, sio mtoto ndio unataka mtoto, wewe unazaliwa mtoto, wewe mtoto mnaonana saa 8.
Aha.
Kuna mwingine hata siku ingine nilichekeshwa na jirani yangu, anaambia baba anakuja, anamuita mtoto John.
Ah.
Naambia huyu haitwi John, aitwa Ali. Sasa, wako wengi sasa, hata sijui John ni nani na sasa huo si utamu,
Ndio utamu huo, ndio utamu huo. Ni utamu.
Utamu wa kumsahau mtoto wako jina.
hana makini hata Nancy.
Ndio utamu.
Mwanaume kama huyo hana makini na hajakumbatia familia yake na hajakumbatia watoto.
Aha. Aha.
Watoto ni wazuri kukiwa na amani, kumbatio lizuri, kumtunza mama watoto, kumpatia uhuru mama watoto, maana nyumba yake ndio ofisi, nyumba yenu ndio ofisi ya mama.
Naam.
Wewe kule unaenda kutafuta ni ofisini kwako. Kwa hivyo lazima umuoneshe madaraka yale wewe unaweza, na vile utalea familia yako, na vile wewe pia atakulea, manake sasa yeye ndio first born.
Asante. Asante sana. Na mtazamaji, tungependa sana kuendelea lakini muda umetupa kisogo. Shukran sana kwa kuchangia kwenye mduara wa Maliwaza, kwa wale ambao mliweza kupiga simu na wale ambao mliweza kutuma maoni yenu kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Anaitwa Nancy Onyancha, ulikuwa naye Rashid Mwamkondo, Bi Maliwaza, mchungaji Steve Juma na Abdalla Mambo. Tukutane tena wiki ijayo papa hapa, Mungu akipenda.